Wa min al-asbab allati tuzilu al-hamma wal-ghamma wal-qalaq, na katika sababu ambazo zinaondosha huzuni za jambo la mbele na huzuni za mambo yaliyopita na yanayokuja, walqalaq, na vile vile kutokutulizana kimoyo, al-ihsan ila al-khalqi, kuwafanyia ihsani viumbe. Hili ambalo wengi wale ambao wanaosoma elimu za kidunia limewapita, hawajui kama kuwafanyia watu ihsan ni katika mambo ambayo yanakupelekea wewe uishi katika maisha yaliyokuwa bora, na katika mambo ambayo yanakuondoshea huzuni na majonzi mbalimbali, kuwafanyia wema. Lakini leo hii wengi katika watu hawawajibiki vile walivyo. Yawezekana kuna baadhi ya watu wakaajiriwa katika sehemu husika wakiwa wanatakiwa wafanye mambo haya na haya, lakini unawakuta wanatoa ujuba katika kazi zao, wanaleta jeuri katika kazi zao, na wanajifanya kwamba wao ni ndio masayid, mabwana wa ile sehemu, kiasi ambacho ilikuwa kwamba yule mteja aliyokuja katika ile sehemu ana haki zaidi kuliko yule mtu. Ilitakikana wewe ndio umuharakie yule mteja na umhudumikie ile kwa vizuri, lakini unakuta mtu kapewa sehemu, wakati mwingine mlinzi tu mtu unamkuta analeta mambo magumu, wewe mwenye kichwa kinakuuma. Kila kitu huku kunatakikana kitu, kitu gani na kitu gani ili watu waingie ofisini, hapa kinatakiwa hichi na hichi, hivi hapa, oh, tulia, kaa pale, nitakufukuza, nakwambia kaa pale. Hakuna haja ya mambo hayo. Wewe mlinzi, kazi yako ndio hii, upo katika kazi yako. Kadhalika wengine nao, mathalan madokta, kuwahudumia wagonjwa ndio katika kazi yako wewe. Sasa wewe ukikasirika kwa wagonjwa kuleta, imetokezea ajali, wagonjwa wameleta, wamekasirika, makazi hayo yashakuja, manake wewe utakuwa ufahamu. Na kadhalika na wengine wengineo. Na hii imejengeka kama ni tabia ya baadhi ya sehemu fulani. Yaani kuna baadhi ya sehemu ambayo watu wakipewa nafasi wanakuwa hawafanyi majukumu yao vile inavyotakikana. Kwa hiyo inakuwa kuna matatizo yaliyokuwa makubwa. Yaani unaweza ukaenda baadhi ya ofisi yetu watu hawafanyi kazi, wanakunywa urojo. Yaani wewe msekula umefika mpaka digrii, hujui wajibu wako katika hii sehemu, na hujui wakati gani wa kula na wakati gani sio wa kula. Kwa hiyo haya mambo wewe unaweza ukajiona kwamba ni mambo ambayo yanakufanya unawatambia watu maneno ya kisasa, lakini unaweza ukafika sasa sehemu huko umekwama, yule ambaye unasema mimi sasa hivi siwezi kufanya kazi, kwanza nakula mimi nina njaa, na yeye sasa akaja kukutambia, ndio hapo hayo majonzi utakapoyaona. Kwa hiyo kuwafanyia wema watu na kufanya matendo yaliokuwa mazuri na kuwajibika ipasavyo, haya ndio katika mambo ambayo yatakuondoshea huzuni za baadaye na za sasa na kukuletea maisha yaliokuwa mazuri. Wako katika baadhi ya watu ni wanafunzi wa kawaida, pengine mtu anajua thalathatu usul, anajua alqawaid alarbaa, kaenda mbali usul sita, ana vitabu vyake vitatu hivyo ndo aliposoma, anatoka anaenda kusomesha sehemu. Na hivyo namna anavyowasomesha watu, hivyo anavyowadhalilisha watu, kwa kupewa thalathatu usul, usul sita na kawaida, anavyodhalilisha watu, anavyowatumikisha watu. Yani unakuta watu wanakwenda ile darsa lakini wana dhiki ya hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye hajielewi na hajafoma hii misingi na kuifahamu kwamba wewe kila ukifanya ihsani ndio Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia katika mambo yako. Hiyo elimu hiyo, kila ukiwa na moyo thabiti katika kuutoa na kuisomesha, kama unamsomesha mwanao au kama unamsomesha rafiki yako, basi ndio kadiri na wewe Allah subhanahu wa ta'ala anavyokufungulia. Yuko katika bwana mmoja alisimama kwenye membari ya msikiti mmoja katika misikiti hapa hapa Tanzania. Aka katika hutuba zake, mimi shekhe wenu, mimi shekhe wenu natumia hichi kiswaswadu, nyinyi waumini mnatumia tati. Akaipiga na chini simu yake pale, haina haja mimi ya kuwa shehe katika hili eneo. Watu kama simu ya shekhe hiyo, simu ya shekhe, watu wana kiswaswadu kimepasuka pasuka. Sasa baada ya hapo watu wanakaa shura, kwa hiyo sasa tunafanyaje kuhusiana na shekhe? Shekhe itabidi bana, ndio hivyo, pige donation apate simu ya 500,000 sasa hivi. Sasa hii elimu yako wewe unavyoitumia, kwamba unaitumia kwa sababu gani?
Ilitakikana wewe usomeshe elimu, ushereheshe elimu, wafahamishe watu elimu. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia katika fadhila zake, lakini sio kutumia misingi ya kielimu kama kuwalemaza watu na kuwafanya watu mazezeta na kuwafanya watu hawana maana. Hili si jambo ambalo halitakikani. Kwa hiyo kila mmoja anatakikana afanye ihsani kwa ile neema aliyopewa, na awe anajijua kwamba anatarajia fadhila kutoka kwa Allah katika jambo hili. Yaani unaweza kukuta wakati mwingine mpaka machingo na madereva wote hawajielewi. Wa min al-asbab, na katika sababu allati tuzilu al-hamma wal-ghamma wal-qalaq al-ihsan ila al-khalq, kuwafanyia ihsani viumbe bilqawli wal-fi'li, kwa kauli na vitendo, kuwafanyia ihsani kwa kauli na vitendo. Kauli zako ziwe nzuri. Kama umewekwa sehemu umeajiriwa, basi kauli zako ziwe nzuri kwa watu na vitendo vyako vizuri, wajali watu katika hilo jambo husika. Kama wewe umefunguliwa unakijua kitu fulani, mfahamishe mtu kwa moyo mzuri. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshia na wewe majonzi na huzuni na haya ambayo yametajwa. Wa anwa' al-ma'ruf, na aina mbalimbali za wema. Anasema wa kulluha khairun wa ihsan, za zote zote hizi ni khairi na ihsan. Wa biha, na kwa mambo hayo, yadfa'u Allahu 'anil bar wal fajir alhumum walghumum bihasabiha, Allah anazuia kwa mwema na muovu zile huzuni za mbele zinazokuja mbele, walghumum, na mahuzuni ambayo yapo na yenye kuendelea, bihasabiha, kwa mnasaba wa yale mema anayoyafanya. Mbona nukta ilikuwa muhimu hii? Shekhe anasema jambo la kuwafanyia ihsani watu kwa kauli na vitendo, hii ndiyo sababu ya watu kuwazuia, Allah kuzuia na madhara yasiwakute watu, huzuni na majanga yasiwakute. Na hii haipo kwa muumini tu, hata nani? Hata kafiri. Ina maana hata kafiri akiwa atakuwa anawasaidia watu, hata muovu akiwa anawasaidia watu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha shari na huzuni na mambo katika majanga kwa kadri ya ile ihsani yake anayoifanya. Sasa umeona kwamba umuhimu wa kufanya nini? Wa kufanya, wala si kujitaabisha katika hili jambo. Tuondosheni ule utamaduni ambao unaona kwamba wewe kuwajibika katika jambo lako kwamba ni kujitaabisha. Si kujitaabisha, bali ni kujitengenezea wewe mustakbali wako uliokuwa mzuri na kujitengezea wewe maisha yaliyokuwa bora baadaye na katika wakati huo uliokuwepo. Kwa hiyo watu wawe katika hali hiyo. Walakin lilmu'min minha akmalul hadh wan nasib, lakini mu'min katika hayo mambo atakuwa na fungu lilokuwa kubwa, na kadhalika an-nasib nalo vile vile ni fungu au sehemu. Wayatamayaz bi anna ihsanahu, na anapambanuka muumini kwamba ihsani yake sadirun an ikhlas, inatokana na ikhlas wa ihsan wa ihtisab li thawabi, na kutarajia thawabu zake. Fayuhawwinu Allahu alayhi, Allah anamfanyia wepesi badla al-ma'ruf, kufanya wema, lima yarjuhu min alkhair, kwa yale anayotarajia katika khairi. Ina maana hii ndio jambo ambalo muumini anatofautiana nalo. Muumini akiwa anafanya mambo ya ihsani, kauli zake nzuri na vitendo vyake, pia anatarajia khairi katika mambo hayo. Kwa hiyo yeye kuyafanya, hata kama watu wamekuwa wengi kuwafanyia ihsani, anajua yeye ndo anazidisha katika nini? Katika thawabu zake. Tofauti na ule mtu mwingine ambaye anafanya khairi ihsani kikawaida tu, huyo atapata, lakini hatopata kutulizana zaidi kama anavyotulizana muumini. Anasema wayadfa'u anhu almakari, na anazuia kwake yeye mambo yenye kuchukiza, biikhlasihi wa ihtisabi, kwa ikhlasi yake na kutarajia kwake malipo na thawabu. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi katika mingi katika minongono yao, illa man amara bisadaqa, isipokuwa mwenye kuamrisha sadaka, au maarufu, au mwenye kuamrisha wema, au islahin baina nnas, au kusuluhisha baina ya watu. Ina maana mambo haya ni katika mambo ya wema na mambo ya ihsani. Watu wamegombana kusuluhisha, watu wamegombana kutokuzidisha fitna, na ili watu wingi katika watu, wengi katika wanafunzi, wengi katika watu wanashindwa kulifahamu. Wakitokea watu wawili wamegombana, haitakikani fitna ifanywe nini? Izidishwe. Watu wawili wakigombana, watakikana watu wafanye haraka kwenda kuwasuluhisha hawa watu, wasizidishe fitna. Kadhalika katika mafunzo ya Uislamu, watu wawili ambao wanagombana, hakutakikani katika wale kuwe kuna fujur fil khusuma, Mtu kuchupa mipaka katika ule ugomvi wake na mweziwe, akamtafutia dosari mweziwe zote, akapita kila maeneo na kueneza ule uovu wa mtu mweziwe. Hili pia halitakikani katika mafunzo ya Uislamu, ambao wengi katika wanafunzi na wengi katika watu hawalijui. Yawezekana mtu na mtu wakawa mwanzo wako pamoja na ni marafiki, wanaishi pamoja, likatokea jambo dogo likawagombanisha, unamkuta yule mmoja anayatoa yale mambo yaliyopita nyuma huko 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 na kumwambia mwenzake na kupita kila sehemu na kuyapakaza hayo mambo. Hili ni katika makosa katika sheria, haitakikani hata kama umegombana na mtu, kwa sababu hutakikani kuwa na fujur fil khusuma. Hutakikani wewe uwe kama hushikiki kama mtu gani, maana yake wewe kila wewe, haitakikani jambo la namna kama hilo. Katika mambo ambayo yanaongeza vile vile huzuni na majonzi. Waman yaf'al dhalika ibtigha'a mardhati llah, na yoyote yule ambaye atakayefanya hayo hali ya kutafuta radhi za Allah, fasawfa nu'tihi ajran adhima, punde tutampa ujira uliokuwa mkubwa. Fa akhbara ta'ala, Allah akatoa habari anna hadhihi al-umura kullaha, kwamba haya mambo yote khairun, ni khairi, mimman sadarat minhu, kwa yule ambaye yametoka mambo hayo kwake yeye. Wal khairu yajlibu al-khaira, na khairi inaleta nini? Inaleta khairi. Wayadfa'u ash-sharra, na inazuia shari. Wa anna al-mu'mina al-muhtasib, na muumini mwenye kutarajia ujira, yutihi Allahu ajran adhima, Allah anampa ujira uliokuwa mkubwa. Wa min jumlati al-ajri al-azim, na katika jumla ya ujira uliokuwa mkubwa, zawalul hammi wal gham, kuondoka huzuni za zile za baadaye, na vile vile huzuni, wal akdar, na yale mambo yanayochafua mioyo, wa nahwiha, na mfano wake. Naam, faslun, upambanuzi. Wa min asbabi daf'i alqaliq, na katika sababu za kuondosha kutotulizana kimoyo, alqalaq alinziaj, mtu kutokutulizana kimoyo, annashi an tawattur al-a'sab, ambao kunapatikana kutokana na maradhi yale maradhi ya moyo ya wasiwasi kuwa mingi, yani stress kuwa nyingi, washtighal alqalb, na kushughulika moyo bibadhi almukaddirat, na baadhi ya mambo ambayo yanauchafua moyo kihuzuni na majonzi. Alishtighal bi'amal min al-a'mal, kushughulika na amal katika amal, yani kushughulika na kazi katika kazi, matendo katika matendo. Hii pia vile ni jambo ambalo linaondosha huzuni. Nini maana yake? Ikiwa mtu amesibiwa na jambo linahuzunisha, jambo kubwa limemvaa na majonzi, basi hatakikani akae chumbani mwenyewe amejinamia, hapa majonzi yanamzidi. Kinachotakikana atafute kazi ambayo iwe inamshughulisha, atafute amal ambayo ina manufaa, iwe inamshughulisha. Akijishughulisha na hii kazi itamuondoshea haya majonzi na huzuni zake. Hii ni katika jambo ambalo lina manufaa sana. Hata wagonjwa, wale wagonjwa ambao wamepata kansa, mfano wagonjwa ambao wamepata HIV na waliyadhu billah, na maradhi mengine katika maradhi yaliyokuwa makubwa, hawa katika utatuzi wao wasiachiwe kujikaa peke yao wakajinamia, washughulishwe na kazi nyingine. Ile kazi nyingine, kufanya kazi nyingine ile inawatoa hizi huzuni na haya majonzi. Ndio hicho anachokisema Sheikh. Alishtighal ni mtu kushughulika biamali, na amal min al-a'mal, katika amal, kazi katika kazi, au ilmin min al-ulum au an-nafi, au kushughulika na elimu katika elimu zenye manufaa. Fa innaha tulhi alqalba, kwa sababu kufanya kazi au kujishughulisha na elimu kuna nini? Kuna uchezesha moyo, an ishtighalihi, kuacha yeye moyo kushughulika bidhalika al-amr alladhi aqlaqahu, na lile jambo ambalo limemtia yeye majonzi. Wa rubbama nasiya bisababi dhalik al-asbab, na huendekana akasahau kwa sababu ya hizo sababu, allati aujabat lahu al-ham wal-gham. Rubbama nasiya bisababi dhalika al-asbab allati aujabat laha al-ham wal, na huenda akasahau zile sababu ambazo zimepelekea kwake yeye mahuzuni na majonzi. Fafarihat nafsuhu, nafsi yake ikafurahi, wazdada nashatuhu, na ikazidi nashati yake. Wa hadha sabab aidha mushtarak au mushtarik baina almu'min wa ghairihi, na sababu hii vile vile inashirikiana baina ya mu'min na mwingine. Kwa hiyo ina maana mtu yoyote yule ambaye amepata na msiba, mtu kafiliwa na mtu wake wa karibu, msiba bado ana majonzi, basi anatakikana achukuliwe ashughulishwe na kazi nyingine, au achukuliwe apelekwe katika majalis Ndio maana sisi tunawahimiza watu wakati mwingine wakifahamu waje madarasani, wakae madarasa. Umekuja madarasani, umekaa, umesikia ilmu hii, elimu inakushughulisha na kukufanya ufanye nini? Usahau katika baadhi ya mambo. Anasema wa hadha sabab aidha mushtarik baina almu'min wa ghairi, sababu ni yenye kushirikiana baina mu'min na wengine. Walakin almu'min yamtazu biimani, lakini muumini anapambauka kwa imani yake, wa ikhlasi na ikhlasi yake, wa ihtisabihi na kutarajia kwake ujira, fi ishtighalihi bidhalika alilm, katika kujishughulisha kwake na hiyo elimu, alladhi yataallamuhu au yuallimuhu, ambao anajifunza au anaifundisha, wa ya'malu alkhaira alladhi ya'lamuhu, ambayo anaijua. In kana ibada fahuwa ibada, ikiwa kama ni ibada basi ni ibada. Wa in kana shughlan dunyawiya, ikiwa kama ni shughuli ya kidunia, au ada dunyawiya, au ni desturi ya kidunia, ashabaha an-niyya as-salihah, anaisuhubisha na nia iliyokuwa nzuri. Wa qasada al-isti'ana bidhalika ala ta'ati llah, na anakusudia kutaka msaada wa jambo hili katika kumtii Allah. Falidhalika atharuhu al-fa'al fi daf'i alham, basi lina jambo hilo athari yenye kwenda mbali, athari ambayo yenye kuleta natija faali, yani yenye kuleta natija yenye kufanya vizuri, fi daf'i alhammi walghumum walahzan, katika kuondosha zile huzuni zinazokuja na zile huzuni ambazo zinaambatana na mtu na zile huzuni zilizopita. Fakam min insanin, wangapi wangapi katika wanadamu, ubtulia bilqalaq, amejaribiwa mtu na majonzi ya moyo, wa mulazamati al-akdar, na kulazimiana na masimanzi ambayo yamemsimanga katika moyo wake, mambo ambayo yamemchafua katika moyo. Fahallat bihi al-amrad al-mutanawwi'a, yakatokezea kwake maradhi mbalimbali sababu ya majonzi tu, majonzi yalikuwa mingi mpaka mwisho akapata pressure kwa sababu ya mawazo yake yalikuwa mingi. Fasara dawauhu naji, ikawa dawa yake yenye manufaa nisyanuhu sabab, ni kusahau kwake sababu, nisyanuhu as-sababa alladhi kaddarahu wa aqlaqahu, kuisahau ile sababu ambayo iliyochafua moyo wake na kumletea majonzi katika moyo wake. Akasema washtighaluhu bi'amalin min muhimmati, na kushughulika na amali yoyote katika kazi zake. Maana hili ni katika jambo lilokuwa muhimu. Wayambaghi an yakuna ash-shughul alladhi yashtaghilu fihi, na inapasa iwe ile shughuli ambayo anashughulika nayo, mimma taanisu bihi nafsi, ni katika ile shughuli ambayo nafsi inapata anasa nayo, inastereheka nayo, watashtaquhu, na nafsi inaipenda jambo hilo. Fa inna hadha ad'a, hakika jambo hili linapendeza zaidi, lihusuli hadha almaqsud annafi, kwa kupatikana hili jambo lenye manufaa. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anajua zaidi. Na maana hii pia ni sababu ya pili, unapokufika msiba au majonzi au jambo lilokuwa zito, usikae chini ukajinamia, utajiharibia na unawezekana ukaleta maradhi mengine ambayo hayapo. Jishughulishe au kajifunze elimu yenye manufaa, kwa sababu lile jambo unajishughulisha nalo litakuondosha katika mawazo. Na tafuta lile jambo ambalo nafsi yako inapenda. Mfano kama mtu ambaye ni mtu wa makwatu zaidi, maana yake ajishughulishe katika mambo ya kwenda kuogolea, katika ile mida ya kuogolea, ili mradi aondoshe yale mawazo. Na kama mtu ana almuhimu katika zile shughuli za halali, inakubalika mtu kujishughulisha ili kuondosha haya. Haya tunayoyasoma unaweza ukaona kwamba ni mambo ya kawaida, lakini mambo makubwa, na kuna taasisi zinakula pesa kwa sababu ya mambo haya. Yaani wanakaa watu wa ushauri na saha. Ukienda unakuta mtu kaukaba na suti yake na tai, anakufundisha mambo kama haya, anakusikiliza alafu anakufundisha. Sasa kabla ya hapo dini imezungumza na shekhe amezungumza risala hii yenye manufaa. Kwa hiyo andika vizuri ili uwasaidie watu wako na wewe mwenyewe ujisaidie, kwa sababu kama alivyosema kila mmoja majonzi na huzuni ni jambo ambalo linafanya linampata. Anasema wa mimma yadfa'u bihi alhamma walqalaq, na katika mambo ambayo yanazuia ya zile huzuni zinazokuja na alqalaq, ni nayo ni kutokutulizana kimoyo kwa huzuni. Ijtima'u alfikr kullihi, ni kukusanya fikra zote, ala alihtimam bi'amali alyawm alhadir, juu ya kutilia umuhimu ile kazi ya siku ya leo, alhadir, ile siku iliyokuwepo. Hili ni jambo jingine la muhimu, ili usipate majonzi na huzuni, fikra zako zote ziwe za leo. Anasema wa qat'uhu 'an alihtimam fi alwaqt almustaqbal, na kuzikata fikra kutilia umuhimu mambo yatakayokuja baadaye. Baadaye nitakuwa vipi, hayo achana nayo.
Wewe shughulika na leo yako. Wa anil huzni ala alwaqti almadhi, na kuhuzunika mtu na ule wakati uliopita. Na hili pia tatizo jingine, yani ikiwa kama ulifanya tukio huko ambayo halikuwa zuri likakupelekea ukakosa pesa au likakupelekea ukafeli kimaisha katika sehemu fulani, basi katika mambo ambayo yatakayokusaidia usihuzunike katika lile jambo ambalo lishapita. Almadhi madhin, lililopita lishapita. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa una akili nzuri, maana tulikuwa tunazungumza na watu wanasoma vyuo vikuu, ulikuwa una akili nzuri, katika akili yako nzuri ukawa hutaki kusoma ukafeli, basi ukifika mbele muda haukuruhusu wa kusoma, usio unashughulika na ule wakati uliopita, mimi lakini nilikuwa na uwezo lakini sijasoma. Hii haikusaidii kitu, itakusababisha majonzi. Kadhalika mustakbal hautakikani uangalie, angalia siku ya leo. Kivipi? Kuna baadhi ya watu pengine kafukuzwa kazi, waliyadhu billah, unamkuta mtu ana majonzi, itakuwaje mbele, mimi nishafukuzwa kazi, sasa nitakula nini, nitafanya haya. Usishughulike na mbele, shughulika leo. Leo nifanye nini nipate la maana, na ikifika kesho yake shughulika na ile kesho ya maana, ndio itakuwa leo. Ukishughulika na mustakbal, haya ndio mambo yatakupelekea ukae ujinamie, upate fikra zilizokuwa mbaya. Baadaye unamkuta mtu kanyinyonga baada ya kufukuzwa kazi, au unamkuta mtu kala sumu baada ya kufukuzwa kazi. Kwa nini? Kwa sababu ameshughulika na mambo ya baadaye. Kwa hiyo hutakiwi ushughulike na mambo ya baadaye, ushughulike na hili jambo lilokuwa nalo. Tumia fikra zako zote katika kujenga hili jambo lako. Anasema walihadha istaadha an-nabii sallallahu alayhi wasallam min alhammi walhuzn. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amejikinga kutokana na alhamu walhuzn, kama ilivyokuja katika hadithi ya al-Bukhari na Muslim, katika hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim, alham walhuzn, yani kutokana na zile huzuni za baadaye, mustakbal walhuzn. Anasema falhuzn ala al-umur al-madhiya, huzuni ni katika yale mambo yaliyopita, allati la yumkinu radduha, ambayo haiwezekani wewe kuyarejesha, wala istidrakuha, wala kufanya nini, wala kuyadiriki. Walham, na hamu ni nini? Alladhi, ni ile huzuni ambayo yahduthu, inazuka bisababi alkhawf min almustaqbal, kwa sababu ya kuhofia mustakbali wako. Kwa hiyo ukitaka maisha yaliyokuwa bora usiwe na nini alhuzn, wala usiwe na nini na alham. Yani haya maradhi mingi ya watu, maradhi ya kisaikolojia, maradhi ya watu kupatwa mwisho baadaye kuwa na ugonjwa wa akili, maradhi ya wasiwasi, yote ni kwa sababu ya tatizo hili. Unawezekana ukamkuta kuna mtu alikuwa ana mtoto wake anampenda sana sana, akafariki yule mtoto. Basi ukamkuta yule mzee tangu anafariki yule mtoto hajachanganya mpaka na yeye, kwa hiyo ndiyo sababu ya kumuondosha duniani. Sasa ilikuwa yeye afanye nini? Aache na hii almadhi, alikuwa ashughulike na sasa hivi, hao watoto wake walokuweko hawa ndo wajenge na mapenzi nao, lakini madhi yule alikuwa hivi, alikuwa hivi, haya yanakuumiza na kukuletea majonzi na huzuni. Kadhalika baadaye itakuwaje? Maana yule mtoto ndo alikuwa kila mwezi ananipa kiasi fulani mie, sasa hivi kashakufa, hasa baadaye maisha yangu atakuwaje? Haya ndio yanakuletea majonzi na kuishi katika dhiki iliyokuwa kubwa kwa sababu ya kutizama mustakbali wako katika namna kama hii. Kwa hiyo ili uondoshe haya, basi jiepushe na haya lililopita ambalo huwezi tena kulidiriki, achana nalo wala usiwaze nalo tena. Na kadhalika usiwe una hofu ya kupita mipaka, kuwa unafikiria mbele baadaye. Mimi sasa hivi hichi kipato ninachokipata sina mtoto, sasa nikiwa na mtoto itakuwaje? Kipato hichi kitanitosha mimi? Haya ni katika mambo mabaya ambayo yanapelekea mtu kuwa anaishi katika dhiki iliyokuwa kubwa katika maisha haya. Naam, anasema fayakunu al-abdu ibna yaumihi, mtu anakuwa ni mtoto wa siku yake. Hata kuna baadhi ya watu wameacha kazi zao za maana na kwenda sehemu nyingine, wakafika wakapoteza utu wao, wakapoteza ile thamani yao kwa sababu ya kuwaza mustakbali. Unakuta kuna watu wameajiriwa, wanalipwa mishahara, lakini ule mshahara anaona huu mshahara tuko watu wawili hivi, je, nikipata watoto itakuwaje? Bora niache nende zangu nje nikatafute maisha. Anaenda zake Ulaya, anaenda kubeba box Ulaya huko. Akifika kubeba boksi, hatimaye anaingia katika starehe, hatimaye anakuwa teja la unga, Anapotelea katika unga. Ukitizama chanzo chake ni nini? Chanzo chake halikuwa sio ibnu yaumihi, sio mtu mwenye kuangalia siku yake ile, aliangalia baadaye. Sasa kuangalia baadaye kukamletea huzuni na majonzi, kukamfanya yeye kuchukua mateja, wanaouza madawa ya kulevya, wanaojiingiza katika biashara za haramu, wote tatizo lao ni kuangalia mustakbali, kuangalia baadaye vipi. Hili ni tatizo kubwa. Anasema fayakunu al-abdu ibna yaumihi, mja anakuwa ni mtoto wa siku yake. Yajma'u jiddahu wa jitihadahu, anakusanya ile jitihada zake na mahangaiko yake, fi islahi yaumihi, katika kutengeneza siku yake, wa waqtihi alhadhir, na wakati wake uliokuweko. Fa in jamaa alqalba ala dhalika, akikusanya, fa inna jamaa alqalbi ala dhalika, hakika kukusanya moyo katika hilo jambo, yujibu takmila al-a'mal, inawajibisha kuikamilisha ile amal. Wayatasalla bihi alabdu anil hammi walhazan, na mtu anapata kujiliwaza kutokana na zile huzuni za baadaye na zile huzuni za mambo yaliyopita. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam idha daa bidua, na mtume alikuwa akiomba dua, au arshada ummatahu, au akiuelekeza umati wake, ila duain, katika dua, fahuwa yahuthu, basi anahimiza mtume ma'al isti'ana billah, pamoja na kutaka msaada kwa Allah, watama fi fadhihi, wanatamana fadhila zake, ala aljiddi walijtihad. Mtume anahimiza kuhusiana na kufanya jitihada, kujihimiza kufanya jitihada fi tahaqquq lihusuli ma yad'u bihusuli, katika kuhakikisha kuyapata yale ambayo yanapelekea yeye kuyapata, watakhalli amma kana yad'u lidaf'ihi, na kujiepusha yale ambayo yana yad'u lidaf'ihi, yanapelekea kuzuia hilo jambo. Anasema watakhalli amma kana yad'u lidaf'ihi, na kujiepusha na yale ambayo yanapelekea kukinga, yani kutokuifanya ile sababu itokezee. Lianna ad-duaa muqaran lil'amal, kwa sababu dua inaambatanishwa na matendo. Falabdu yajtahid, mja anajitahidi, fima yanfa'uhu fi din wa dunya, yale ambayo yanamnufaisha katika dini na dunia. Wayasalu rabbahu najaha maqsadihi, na anamuomba Mola wake kufaulu yale makusudio yake. Wayasta'inuhu ala dhalik, na anamtaka msaada katika hilo jambo, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uk, fanya pupa kwa yale ambayo yanakunufaisha. Wasta'in billah wala ta'jiz, nataka msaada kwa Allah wala usipate na ajizi na kukata tamaa. Wa idha asabaka shay'un fala taqul, likikufika wewe jambo usiseme law anni fa'altu kadha lakana kadha wa kadha, laiti kama mimi ningefanya kadha lingetokea kadha wa kadha. Walakin qul, lakini sema qaddara Allahu wa ma shaa fa'al, Allah ndio amekadiria na anachokitaka ndio anachokifanya. Fa inna law taftahu amala ash-shaytan, kwa sababu lau inafungua milango ya shetani. Ina maana hadithi hii ndio ilopelekea shekhe kuyatohoa haya mambo, kwamba mtu kushughulika na jitihada zote katika mambo ya sasa hivi ndio ya ihris ala ma yanfa'u, maana sasa hivi fanya jitihada kwa yale mambo ambayo atakuletea manufaa. Kadhalika wasta'in billah wala ta'jiz, maana acha hofu za nini, za mustakbal, tegemea kwa Allah, jambo la mbele tegemea Allah, Allah ndiye atatengeneza. Kuwa na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe mtu ambaye unajua suratul Fatiha, unaswali sala tano, hivi unadhania Allah subhanahu wa ta'ala atakuacha mkono? Kwa hiyo tengeneza la sasa hivi. Kadhalika kama litakupita jambo katika wakati uliopita, usiwe na majozi, ndio usiseme lau anni fa'altu kadha lakana kadha wa kadha, laiti mimi ningefanya kadha ingekuwa kadha wa kadha, bora hata nisingeenda vile ningefanya hivi. Hii ni huzuni ambayo haifanyi, haitakikani. Lakini naam. Fajamaa sallallahu alaihi wasallam baina al-amri bilhirsi ala al-umur an-nafi'a, Mtume akakusanya baina ya kuamrisha watu kuwa na pupa katika mambo yenye manufaa, fi kulli hal, katika kila hali, walisti'ana billah, na kutaka msaada kwa Allah, wa adam linqiyad lil'ajz, na mtu kutokufata ile kunini kushindwa na kukata tamaa. Adamu linqiyad, mtu asiwe anafuata na kuridhika na al-ajz na kukata tamaa, alladhi huwa al-kasal ad-dhar, ambao ni uvivu wenye kuleta madhara. Wa baina al-istislam, na baina ya mtu kujisalimisha lilumur al-madhiya an-nafidha, yale mambo yaliyopita yaliyokuwa yashatekelezeka. Wa mushahada qada'i llah wa qadari, na mtu kushuhudia yale anayohukumu Allah na qadari yake. Jambo likipita sema qaddara Allah wa ma shaa faal, basi utatulizana. Wajaala al-umura qismain, na Mtume amejalia mambo katika vigawanyo viwili. Qisman yumkinu al-abdu as-sa'ya fi tahsili, kuna kigawanyo mja inawezekana kuhangaika katika kuyapata, au tahsil ma yumkinu minhu, Au kuyapata yale ambayo yanawezekana katika hilo jambo, au daf'uhu au takhfifuhu, au kuyazuia au kuyakhafifisha. Fahadha yubdi fihi alabdu majhudahu, katika jambo hili mja anadhihirisha ile jitihada yake, wayastainu bimabudihi, na anataka msaada kwa bimabudihi, kwa yule ambaye anamwabudu ambaye ni Allah. Wa qisman la yumkinu fihi dhalika, na kuna kigawanyo cha mambo haiwezekani. Fahadha yatma'innu lahu alabdu, mja anatulizana na mambo hayo, wayardha, na anaridhia, wayusallim, na anajisalimisha na lile lilopita. Wala raiba anna muraata hadha al-asl, na hakuna shaka kwamba kuchunga msingi huu sababun lisurur wa zawal alhumum, ni sababu ya furaha na kuondosha yale majonzi ya mambo yanokuja baadaye, walgham, na vile vile na huzuni. Wakati nadhani kwa umepita, lakini hayo mambo tuliyozungumza ni katika mambo ambayo muhimu.